Kwa kumtii Allah tabaraka wa taala. Tuzingatie nyingine ya pili ambayo kwamba iliyotokea ndani ya mwezi huu. Jaa Abraha bijaishin adhim, alikuja Abraha na jeshi iliyokuwa nzito. Abraha ni katika wafalme waliokuwa maeneo ya Yaman, walikuwa na jeshi nzito. Amekuja na jeshi nzito katika wanadamu waliojipanga kwa silaha, na jeshi nzito katika wanyama ambao ni ndovu. Malengo yake anakuja kuiangamiza Kaaba. Aliona Waarabu wanaitukuza hii Kaaba kwenye mambo yao yote, akaona ili msafara wa kibiashara uache kuwa senta yake ni kwenye Kaaba, nitawaonyesha uzito wangu na utukufu wangu kwa kuiangamiza hiyo Kaaba. Lakini anafika Abraha na jeshi lote hili, pamoja na kwamba muda huo Warabu walikuwa hawana nguvu, Warabu walikuwa hawamtambui Allahu tabaraka wa taala, lakini kama ilivyokuja kwenye baadhi ya athar, babu yake Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anamwambia Abrahata, anamueleza hiyo nyumba ina mtu wake, hiyo nyumba ina mlezi wake. Amma alghanaim fali, ama hawa wanyama ni wangu mimi, nimewatafuta mimi. Huyu ni mwanadamu alikuwa hana imani ya Kiislamu, lakini alitambua hiyo nyumba haikusimama hapo bure. Hiyo nyumba ilikuwa na utukufu wake, na akaiachia kwa Allahu tabaraka wa taala. Allah anamueleza kisa hii mtume wake Muhammad kana kwamba Muhammad alayhi salam alikuwa hai, alishuhudia hilo tukio. Bali Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, vile wanavyoeleza watu wa sira kwamba ilikuwa imebakia takriban masiku 50 hadi 60 kuzaliwa kwake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini Allah anamueleza akimuuliza Mtume Muhammad, alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil, je, Muhammad hujaona wewe, hujatia macho, hujashuhudia alivyofanya Mola wako kwa watu wa ndovu walipotaka kuivunja nyumba yake Allahu tabaraka wa taala? Lakini Allah akaonyesha izza yake na utukufu wake kwa kuwatumia viumbe hawa ama jeshi hii ndege ambao kwamba walikuwa na vijiwe. Ndege hiyo ikimgusa moja katika mwanajeshi inamfanya anakuwa ni kijani. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Ndugu zangu Waislamu, tutambue kwamba izza ni kwake yeye Allahu tabaraka wa taala, lakini kubwa zaidi aliyotutukuza nayo Allahu tabaraka wa taala sie ni Uislamu wetu, ni sie kukiri tumejisalimisha na amri yake Allahu tabaraka wa taala. Falillahi al-izza walirasuli walilmu'minin, kwa Allahu tabaraka wa taala ndiyo inapatikana utukufu kwa kufata maagizo yake Allahu tabaraka wa taala, kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kufata muongozo wake na kufata kadhalika muongozo ya wale wema ambao kwamba waliotangulia. Ad-dinu qala Allah wa qala ar-rasul wa qala as-sahabatu hum ulul urfani. Dini au muongozo unaotakiwa kuifuata wewe ni muongozo wa kusema nalifanya hili kwa kuwa Mola wangu ameniamrisha, nalifanya hili kwa kuwa mtume wangu ameniongoza kwayo, nayafanya haya kwa kuwa wema waliotangulia walilitekeleza hili na walilisema hili, kwa kuwa wao ndio walioshuhudia matukio moja kwa moja kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa ajili ya hiyo alikuwa Umar radhiallahu anhu akiwaambia Waislamu, nahnu qaumun a'azzana Allahu bilislam, sie ni watu ambao kwamba Allah tabaraka wa taala ametupatia izza kwa kujisalimisha kwa amri yake Allah tabaraka wa taala. Famahma ibtaghaina al-izzata bighairihi adhallana Allah, kwa njia yoyote ile tutakayoitafuta izza, utukufu, ikawa inakhilafiana na maamrisho yake Allah tabaraka wa taala Basi tutambue Allahu atatufanya hali zetu siye kuwa duni. Man kana yuridu al-izza falillahi al-izzatu jamia, yoyote ambaye kwamba anayetafuta utukufu basi atafute utukufu huo kupitia maagizo yake Allahu tabaraka wa taala.